Yo, what's up everybody? This is Anombi and leo ni siku nzuri kwangu sana maana guys, for the longest time nimekuwa na shida ya kusumbuliwa na boils. Unapata tu nafurafura hata ukiangalia huku, ukiangalia huku kwa kidevu changu, sio mnaona? Yaani anytime nakula proteins mimi husumbuka sana, nafura nafura. Na unapata sometimes mazee uko na ka appetite kanyama bana. So anytime nakula tu kanyama najua basi mimi kitaniumania, mimi kitaniramba. So nimetembea mahospitali, wananipea dawa hapo, but hizo dawa hata hazisaidii, zinasaidia tu kidogo. Hey, jambo jambo mbendi. Hey. So unapata hizo dawa kitumia inasaidia tu kidogo and then hizo vitu zinarudi, na nimeteseka for the longest time, for the longest time. So proteins nimepunguza, as in, okay, sometimes najipata nimejiiba, nimekula kidogo sababu mazee kanyama pale bwana, unapata kwa nyumba watu wanakula nyama alafu wewe uko tu na ng'ethia. But kitu nimeavoid kabisa ni kukunywa chai ya maziwa kabisa kabisa, hiyo sikunywangi. So mi hucheza tu na ka strong tea pale hivyo hivyo tu, ama sometimes nikausha kama ni kukausha. So venye nimekuja ushago, kuna one of my uncles akaniambia ni aje, hebu enda uone shosh wako mmoja hapo hivyo, atakusaidia, atakupea dawa cause apparently pia kuna cousin wangu mmoja alikuwa anasumbuliwa na hiyo shida, akikula ma proteins anafura anafura anafura, boils kila mahali. So venye alienda kwa huyo shosh aka nita attach video ya huyo shosho yangu by the way, muweze kumuona. So nimetoka nikamuongelesha nikamwambia mazee, shida yangu ni hii na hii na hii na hii, and then akaniambia enda ulete mtungi. Apparently sikuwa na mtungi ndogo, so this was the smallest mtungi yenye ningeweza pata. Amenipea dawa na ameniambia nikuwe natumia 3 times a day, kikombe nusu, cause pia nikikunywa mingi sana inaweza nipeleka mbio. So ameniambia niitumie for three times a day and then ikiwa karibu kuisha pia na mwalati mapema mapema. So mi nataka kuanza kutumia hii dawa and then najua jua limewaka sana. Sasa ni jioni by the way. Ah, kana sawarako? Ah, bure bure. So ni aje mzee? Ah, fiti. So nataka kutumia hii dawa mazee. At least iweze kunisaidia cause mazee nimeteseka. Nimeteseka sana. Nimeenda kwa mahosi huko Nairobi but nimekutana na ma dermatologist, ma specialist wa dermatologist but sijasaidika. So na wamekula kula tu pesa twangu, wamekula kula tu pesa twangu sana. So nataka kutumia hii dawa leo. Tayari nishakunywa kidogo, nitawaonyesha video hapo. Pia yeye unajua sasa ukipea mtu dawa mostly inakuanga advisable pia wewe mwenyewe utumie, kwa sababu you know people will start saying, oh, alinipea dawa ikikaniumania, ama alinipea dawa mbaya, then oh, karibu nipeleke Zayuni. So ku avoid vitu kama hizo pia inabidi atumie hiyo dawa and then nitawa update, nitawaambia venye hiyo dawa inanipeleka and then pia siku yenye ataniambia naweza anza kutumia nyama, kuku and everything, nitawa update. So wacha ni attach video ya huyo shosh pia tukifanya hapo sampling ya hiyo dawa. Until next time guys, peace out.
Ebu wakutuka lumingu. Ebu etenu wakutuka lumingu. Enyakasi benu.
Mm.
Yeah.
Hayi daktari.
Yali daktari.
Alipata accident akikuja nyumbani.
Noma sana.
Hii njia yetu ya kutoka Nairobi, kama mtu amefika tunachukua.
Ole. Ole tukayulu mwana. Obime lulyo.
Hmm?
Subuhi.
Si vile.
Hapana chai ya maziwa.
Hata situmii maziwa siku hizi.
Turungi.
Mhm.
Asi.
Chukua soda, kunywa soda.
Si soda, si tamu. Si tamu. Kunywa tena. Kunywa soda.
Yakuyanda.
Eh.
Kujimira kundeba he. Kubala indangu kigira Nakuru.
Okwiza.
Nikupe ingine.
Ninakola ndi nibaleta ino.
Achana naye.
Nibaleta abewa mubale.
Soda.